Tumekwisha kupata maelezo mazuri juu ya anguko la kwanza la wanadamu na jinsi lilivyoweza kusababisha kwa kuingia kwa dhambi ulimwenguni. Lakini tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ni baba mwenye huruma na ni baba mwenye upendo mkubwa sana. Anatuhurumia sisi kwa sababu anapenda kukaa na sisi milele. Na ndio maana katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 Mwenyezi Mungu anamwambia nyoka yule kwamba nitauweka uadui kati yako wewe na huyu mwanamke, uzao wake yeye na uzao wako. Uzao wake utakuponda kichwa, uzao wako utaponda kisigino. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anatoa ahadi ya mkombozi ambaye atakuja kumponda kichwa nyoka. Na ndio maana tunasema kwamba Bikira Maria ni mkingiwa dhambi asili kwa sababu alimponda kichwa nyoka. Kama tunavyoiona sanamu iliyo hapa mbele yetu. Hii ni sanamu ambayo ni ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, na ukitazama vizuri utaona amemkanyaga nyoka, amekiponda kichwa cha joka, yani Ibilisi ama shetani. Sasa tunaposema Bikira Maria mkingiwa dhambi asili tunamaanisha nini? Bikira Maria alikuwa mwanadamu kama alivyo wanadamu wengine, lakini alichaguliwa na Mungu ili aje kuwa mama wa mkombozi. Mungu mwenyewe alimchagua huyu kwa mastahili yake na kwa jinsi ambavyo alimuona anafaa kuwa mama wa mwanawe, yaani mama wa nafsi ya pili ya Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaweza tukajikumbusha vizuri katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28, ambapo malaika anapomsalimia Bikira Maria anasema, salamu uliojaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Bikira Maria alijaa neema, kujaa mpaka kufurika. Ni kama anavyosema Mtakatifu Bernardo, anasema kwamba Bikira Maria, kwa baraka yako ulimwengu wote umetakaswa. Sasa huyu Maria ambaye aliteuliwa na Mungu tangu milele awe mama wa Mungu, mama wa mkombozi wetu, alipaswa kukingiwa dhambi ya asili ili asiwe sawasawa na sisi katika kurithi dhambi ile ya wazee wetu. Kumbe Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili ili apate kumzaa mwana wa Mungu. Bikira Maria ameshiriki katika kuunda hali msingi ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani hali ya ubinadamu. Kwa hivyo alipaswa kukingiwa dhambi ile ya asili kama mtoto wa Adamu na Eva, kama kizazi kutoka katika wazazi wetu wa kwanza. Alipaswa kukingiwa dhambi hiyo ili asiunde ama asitoe ushirika ule wa ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristo wenye itirafu ya dhambi kama sisi tulivyo. Kwa hiyo alikingwa kwa ajili hiyo. Lakini Mtakatifu Sirilo wa Alexandria anasema vizuri. Mtakatifu Sirilo wa Alexandria anasema vizuri kwamba hivi ni nani ambaye anajenga nyumba yake kwa ajili yake yeye mwenyewe, kabla ya kuhamia kuishi anamkaribisha adui yake? Ni nani? Hakuna. Kama unajenga nyumba yako kwa ajili yako wewe mwenyewe, utakaa wewe mwenyewe, hautomkaribisha adui yako ama hasimu wako akae. Ndivyo tunavyoona kwamba ingekuwa ni kitu cha ajabu kama Mwenyezi Mungu amemteua Bikira Maria tangu nukta ile ya kutungwa mimba tumboni kwa mama yake Ana, basi alimkinga na dhambi hiyo ya asili ili shetani asipate kutamaraki katika moyo wake Na awe safina safi la uokovu la kumbebea Mwokozi, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria naye pia alikombolewa kama walivyokombolewa wanadamu wengine, lakini yeye namna alivyokombolewa ni tofauti na sisi. Alipata neema ile ya uokovu kabla yetu sisi, manake tangu nukta ile alipotungwa mimba. Tofauti na sisi tunapata neema hiyo ya uokovu baada ya kubatizwa. Yeye alipata neema hiyo ya uokovu tangu nukta ile alipotungwa mimba tumboni kwa mama yake. Mama yetu Bikira Maria ni mkingiwa dhambi asili, na hili ni fundisho la kanisa. Ni moja kati ya zile dogma, mafundisho ya imani manne yanayomhusu mama yetu Bikira Maria, kwamba yeye alikingiwa na dhambi ya asili. Na fundisho hili lilitangazwa na Baba Mtakatifu Pius wa tisa, Pius Nono, ambaye alitangaza fundisho hili kwenye mwaka 1854 akisema kwamba Bikira Maria ni mkingiwa dhambi ya asili. Hilo ni fundisho la amani, la imani, na Mungu mwenyewe ndiye ametufunulia hilo. Lakini miaka minne baadaye, kwenye mwaka 1858, Mama Bikira Maria alijitokeza kwa mwanadada binti ambaye alikuwa anaitwa Benedetta huko Rudi, katika pango moja, na kujitambulisha kwa jina kwamba yeye ndiye Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Yeye ndiye mkingiwa dhambi ya asili, Immaculate Conception. Na imebaki hivyo mpaka hadi leo kwamba Bikira Maria ni mkingiwa dhambi ya asili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu mtakatifu, hana dhambi yoyote, na hivyo alipokuja katika ulimwengu alipaswa kupita katika njia iliyo takatifu ili apate kuwafikia walimwengu na kuwakomboa na kuwaonesha njia ya utakatifu. Sasa ndugu zangu, sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ina maana gani kwangu na kwako? Ama ina mafundisho gani kwangu na kwako? Sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tunaweza tukajifunza mambo mengi sana kutoka hapa. Lakini binafsi siku hii ya leo nimependa tutafakari mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza ni juu ya malezi bora ambayo wazazi wanapaswa kuyatoa kwa watoto wao. Tunapomsifu mama yetu Bikira Maria, hatupaswi kusahau kuwasifu na kuwapongeza wazazi wake. Wazazi wa Bikira Maria wanafahamika kama Joakim na Ana. Walikuwa wacha Mungu. Walikuwa ni watu ambao wanamtarajia na wanamsubiria Mwokozi kwa bidii sana. Kama sisi kipindi hiki tunavyomsubiria Mwokozi kwa hamu kubwa katika kipindi hiki cha Majilio, na wao pia walisali kwa bidii wakimwomba Mungu awaletee Masia. Na kumbe kutoka katika familia yao mtoto wao pekee wa kike, yaani Maria, ndiye aliyemzaa Masia huyo. Joakim na Ana walikuwa ni watu wenye imani, ni watu waliosimama kimaadili, ni watu wacha Mungu, ni watu ambao walitoa sehemu ya nusu ya mali yao kwa ajili ya maskini, na walimtoa mtoto wao Bikira Maria wakampeleka hekaluni kwa ajili ya utumishi kule hekaluni. Kwa hiyo tunaona ni familia bora, ni familia yenye imani, ni familia ambayo inampenda Mungu. Kutoka kwao Mwenyezi Mungu akapa zawadi ya mtoto aliyosimama kiimani na ambaye amekuwa mama wa mkombozi, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujifunze kitu hapo, enyi wazazi na walezi. Mnawalea vipi watoto wenu? Unajua siku hizi ni changamoto kubwa katika kulea watoto. Watoto siku hizi wanalelewa na wadada wa kazi na walimu mashuleni. Wazazi wako bize mno kutafuta.